Kwingineko ni kwamba wakulima wengi nchini wanakadiria hasara kubwa baada ya mimea yao kuvamiwa na nzige mwaka uliopita. Aidha, wizi wa mifugo wa mara kwa mara katika eneo la Kerio umeathiri uchumi wa wenyeji ambao hutegemea mifugo hao kama kitega uchumi. Hata hivyo, kama njia moja ya kuwapa afueni na kustawisha familia zilizoathirika, kaunti ya Elgeyo-Marakwet imeanzisha mradi wa kugawia mbuzi na maziwa. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka amezuru eneo hilo la Arror na kutuletea taarifa ifuatayo.
Uvamizi wa mashamba katika eneo hili la Arror ulisababishia wakulima wengi hasara. Na kama njia moja ya kuwakwamua kiuchumi, serikali ya kaunti ya Elgeyo-Marakwet imeanzisha mpango wa kugawa mbuzi wa maziwa kwa wenyeji wa eneo la Arror, Marakwet Magharibi, chini ya mpango wa dharura wa kukabiliana na uvamizi wa nzige, yani Emergency Locust Response Program. Mradi huu umeibua furaha na wingu la matumaini miongoni mwa wenyeji ambao wamekuwa wakivamiwa na mifugo wao kuibwa mara kwa mara.
Wanyama hawa watatusaidia sana kwa upande wa maziwa. Ukiona area hii tunatoa maziwa mbali sana huko Eldoret.
Mumetuletea mifuko, tasaidia watoto wetu wapate afya, wasishikwe na malnutrition.
Itasaidia pakubwa sana mambo ya amani, kwa sababu hao wanyama wa maziwa itawekwa tu nyumba.
Kila kundi lilikuwa likifadhiliwa kulingana na mahitaji ya wenyeji.
These dairy goats, they benefited the 25 member groups, both women, men, and youth. When these locusts invaded Elgeyo-Marakwet, our farmers in this region lost their bees, they lost pasture. The goat can give around 3 to 4 liters per day, and they can generate income.
Mradi huu utaimarisha uchumi wa wenyeji wa eneo la Arror ambao walipata hasara kubwa baada ya mimea yao kuvamiwa na nzige miaka michache iliyopita. Aidha, wakulima hao walipewa pembejeo za kilimo kama vile mbegu ya nyasi na dawa ya kukabiliana na minyoo. Gabriel Kudaka, NTV.